Kwanza kwa kuanzia sikupenda kutumia madawa, wala sikuchagua mimi kuja leo hii niitwe mteja ama niitwe drug addict, unajua sikuchagua kwa sababu sio jina zuri ambalo nililipenda mimi kuitwa. Mimi nilitaka leo hii nifahamike kama labda pilot, engineer, doctor, lakini haikuwa hivyo. So safari ilianza nikiwa darasa la 4 primary school. Nilianza kutumia sigara sigara na bangi kidogo, then nikawa natafuta kitu ambacho labda ni stronger zaidi miaka ilivyokuwa inazidi kwenda. So kuja kufikia form 1 nikawa tayari nishakuwa addicted tayari na drugs. So nikapata dawa ambayo ni stronger zaidi ambayo niliona ni heroin kwa mara ya kwanza kabla ya kuingia kwenye cocaine na zingine nyingi nilizotumia. So nilipofika kwenye heroin kipindi ambapo niko secondary school, ndo safari yangu ilipoanza hapo, kwa sababu kama unavyoelewa madawa ni gharama sana. So ilinifanya nifanye vitu ambavyo sikutaka kuwa, ilinibadilisha mtazamo wa maisha, ilinibadilisha haya madawa, sio, na ikanipelekea mpaka jamii kunitenga, familia kunitenga. Na leo hii nashukrani sana Mwenyezi Mungu kwa sababu hadi kufikia hapa nilipo ni kama Saida alivyosema, ilibidi maamuzi yaanzie kwangu mimi mwenyewe. Manake nilipoanza kutumia sikuelewa kama ni tatizo, sikujua kama madawa yana athari haya niliyopata. Na light kama ningejua labda nisingekuwa nimeathirika kiasi hichi, kwa sababu maisha yangu karibia nusu ya maisha yangu yote nimekuwa naishi kama mwathirika wa madawa ya kulevya zaidi ya miaka 15 maisha yangu. So unaweza ukaona kabisa kwamba ni mtu ambao nilikuwa sipo kwenye hii dunia ambayo tunaishi, nilikuwa kwenye dunia yangu naifahamu mimi. So na pia inaweza kuonyesha wazi jinsi gani nilivyotesa familia zangu hadi kumpa mwamko dadangu leo hii kuanzisha hii NGO ambayo leo hii inanisaidia na mimi, kwa sababu hii program tunaifanya zaidi nazidi pia kunisaidia na mimi. So na shukrani nyingi sana na hivyo vitu, na shukrani nyingi na familia yangu kuweza kuelewa, hadi Saida kuweza kuisomea kitu kwa kutokuelewa ni nini kilikuwa kinanisibu, kwa sababu jamii ilivyokuwa inanichukulia na jamii inavyochukulia ni tofauti mpaka leo hii. Tulikuwa tunatengwa, nimedharaulika, nimetukanwa, nilionekana labda nilitaka kuwa hivyo, labda nimeamua mwenyewe kuwa hivyo, vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea kuniumiza na kunizamisha ndani zaidi kwenye matumizi. Lakini leo hii nashukuru Mungu, at least ndio imeanzia hapa kwenye family, na ndio maana tunajaribu kuifikia jamii kuweza pia kuelewa na jinsi gani ya kuweza kupambana na haya madawa ya kulevya kwa kupitia njia hii ambayo sisi tunapitia, ambayo tunaita demand supply, demand reduction, excuse sorry. Tunajaribu kufanya watu wasifikie kwenye madawa, kwa sababu ukishafikia kwenye madawa ni ngumu kutoka. So tunajaribu kutoa ile kitu ambayo mimi sikuipata, ndio tunachojaribu kukifanya sasa hivi. Natoa elimu ili watu waweze kuelewa athari za madawa ya kulevya kiundani zaidi, ili wasiweze kuyagusa kabisa, kwa sababu pindi ukishayagusa tayari ni tatizo kubwa kwao. Kitu kigumu ambacho kilikuwa kinafanya kwa nini naenda kule natoka narejea, kitu kigumu haswa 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 zilikuwa ni kwamba changamoto zilizopo kwenye maisha. Zingine ni changamoto ambazo zipo tu, ni za kawaida kwenye maisha, lakini mimi kukabiliana nazo ilikuwa ni ngumu. Kutokana na kipindi natumia madawa nilikuwa sijui kuwa na huzuni, sijui kuwa na furaha, mimi muda wote niko loaded yani na madawa. So sasa hivi nimesimamisha yenyewe, au nikisimamishaga hata muda mfupi, kipindi hata naenda jela naweza nikasimamisha muda mfupi, lakini nikitoka narudi kwenda kuvuta, kutokana na kwamba inakuwa ngumu kukabiliana na uhalisia wa maisha, kwa sababu kama nilivyokuambia miaka mingi nimeishi natumia madawa. Sasa leo hii naanza kuona maisha tena kwa upande mwingine mpya wa kuwa mwanadamu wa kawaida, kwa sababu kipindi natumia nilikuwa sifanyi vitu ambavyo binadamu wa kawaida wanafanya. Mimi watu wakiamka mimi ndo naenda kulala. Watu wanapiga mswaki asubuhi, mimi sipigi miezi 8. Watu wanaenda kuoga kila siku, mimi siogi hata miezi. So nilikuwa ni kama mnyama. So leo hii naanza kujifunza, tuseme naanza kujifunza vitu tena upya, jinsi gani ya kucope na wanadamu kama kawaida na dunia kiuhalisia. So zile changamoto zilikuwa zinanikuta, nilikuwa sijui kuhandle maumivu, nilikuwa sijui kuwa na furaha, kuwa na huzuni. So hizo ni changamoto ambazo nilikuwa nikikutana nazo direct zinanipeleka narudi kutumia, kwa sababu nilikuwa sina elimu ya njia ipi natakiwa nitumie ili niweze kupambana na hizo changamoto. Sasa leo hii nashukrani sana na elimu hiyo nimepata, na ndio inanisaidia mpaka wakati huu niliopo. Hiyo elimu niliyoipata ndio inanisaidia mimi kuweza kupambana na hizi changamoto kwa uhalisia, na ndio kimenisababisha mimi kutokurejea mpaka wakati huu. Mara ni nyingi, sina count nazo, lakini nishaenda jela mara nyingi sana. Nasema sababu zilizokuwa zinanipelekea kwenda jela ni sababu za kuonekana tu mtovu wa nidhamu kwenye jamii, kwa sababu kama nilivyosema, madawa ilinifanya nifanye vitu ambavyo sikutaka kuvifanya. Na madawa ni yana gharama, na madawa nilikuwa natumia mimi ni gharama sana.
Mfano wa cocaine ni gharama sana. So nilikuwa sina uwezo wa kupata kipato, sina kazi, sijai kuajiriwa, sijai kufanya kazi. So nilikuwa nimekuwa mwizi kwenye jamii, inabidi nipate ile pesa kwenda kununua madawa kupitia njia ambazo sio halali. Nishalaghai watu, nishaiba sana. So mara nyingine nilikuwa napigwa nikikamatwa, nusu kufa. Nikifanikiwa kukamatwa na kufika kituo cha polisi ndo nitaishia jela. So nishaenda jela mara nyingi sana na bado haikuwa suluhisho kwangu mimi, kwa sababu nilikuwa nikitoka narejea, nikitoka narejea. Sema baadaye nikapata uchungu tu, kwa sababu kama inavyofahamika, kama dadangu Feza alikuwa ananizungumzia sana hadi kwenye interview zake, ameumia sana. Ameumia sana, alikuwa anamuumiza sana kwa sababu as a family tulikuwa tunapeana support sana na we were very close. Lakini kipindi natumia madawa mimi ndo nilikuwa najitenga kwenye familia, najitenga kwenye jamii, hawanioni, so they missed me. Alafu walikuwa wanajua na uwezo kiasi gani, so ambao sikuweza kuiweka wazi mpaka leo. Uwezo wangu wote nilipeleka kwenye madawa, so walivyoumia haswa dadangu Saida ameteseka sana, kama anavyosema, nilikuwa nafika hadi kwake nafungiwa milango, akiniona hata mjini anapita na gari anapandisha vioo vya gari, na mimi ni mdogo wake, so naamini alikuwa anaumia. Sasa hivi ndo naelewa alikuwa anaumia. Kipindi kile nilikuwa namuona hata ikunipa tu hela kwenda kuvuta, maana mimi naumia pia na mimi nisipopata madawa. So leo hii naona naanza kuelewa maisha kwa upande mwingine, naanza kupata uchungu, naanza kuona familia yangu ilivyoteseka na mimi, ndo vitu vilivyonipa mwamko na kufanya maamuzi ya kutaka mabadiliko na kuwa na maisha mengine mapya. Nimekuwa open kwanza kabisa ni kutokana na support ninayopata kwenye familia yangu, dada zangu, mama yangu. Support ninayoipata kwao ndio imeanza kunifanya mimi kupata hiyo ujasiri wa ku come out clean, kwa sababu wao wamesha accept mimi nilivyo, so I don't give a damn jamii itanichukulia vipi. Alafu cha pili kilichonipa ujasiri huu wa kuweza kuzungumza ni navyoona ile impact inayoileta nikifikia wale watu ambao walikuwa kama mimi, hawajui hata athari ya madawa kulevya, wanavyokuwa wanani respect, wananiheshimu, wananiambia kweli nimewasaidia, nimewafungua akili kuweza kuwaambia ili wasiwe na maisha kama yale nilikuwepo nao mimi. Pia iliweza kunipa ujasiri wa mimi ku come out clean. Alafu kitu kingine ambayo imenipa pia ujasiri wa leo hii naweza nikazungumza na I'm proud of kujiita mimi ni recovering addict, wala sioni aibu. Kitu kingine kinanipa ujasiri ni kwamba nikireflect nyuma maisha yangu yalivyokuwa na sikutaka kuwa hivyo. Leo hii nikijiangalia nilivyo na nataka niendelee kuwa hivi, na nikiangalia sababu ambazo zitanifanya mimi niendelee kuwa hivi, hii ni mojawapo, kwa sababu hii kitu ninachokifanya ni therapy kwangu mimi pia. Nazidi kuheal siku baada ya siku, na hichi kitu ninachokifanya na mimi ninavyofikia watu pia. Mimi ni mtu spiritual sana, so naamini Mwenyezi Mungu mwenyewe ananiona kitu ninachokifanya na nakifanya kutoka rohoni mwangu kabisa, kwa sababu sikupenda na sipendi kumuona mtu mwingine kwa vile. Ukizingatia wakati natumia nilikuwa na watu ambao ni karibu yangu sana, marafiki zangu ambao nilikuwa natumia, wengi nimeshawazika, wengi wako majela mpaka leo, wana kesi ambazo hawakupenda kuzifanya, pia ni madawa yaliwasababisha kuyafanya. So nikiangalia hivyo vitu vyote vinanipa ujasiri wa kutosha kabisa na kutokuogopa kitu chochote, kwa sababu sina ninachohitaji kukificha. Maisha yangu yalikuwa wazi, nilidharaulika kwenye jamii, wananifahamu jamii, wananifahamu familia yangu, so sioni kitu kigeni. Yeah. Arusha iko very very much affected na madawa, very very much affected. Na watu walikuwa, of course ilichelewa madawa kuingia kule. Nakumbuka wakati mimi naanza kutumia madawa, maana hii safari naijua. Madawa yalichelewa tofauti na Dar es Salaam. Sema sasa hivi yamefika na yameenea sana, so iko very much affected. Wateja wako wengi. Wengi sana wapo, wengi wako kwenye hizi sober houses pia wanajaribu kutoka kupata hii elimu na inawasaidia baadhi yao, japokuwa walioathirika pia wapo wengi bado. Yeah.
Saida ameeleza kuwa ulikuwa kichwa hasa mwanafunzi uliongoza Tanzania nzima kuhesabu kwenye matokeo ya darasa la 7. Sasa hivi ukijiangalia unajiona ukifikia ndoto zako zilizoharibiwa na matumizi ya dawa za kulevya?
Hiyo chance ujue zaidi nilifanya ndogo nilivyoingia kwenye kuathirika, lakini hiyo chance bado naiona, kwa sababu inawezekana hili haikuwa njia yangu, lakini njia niliyopitia najiona nikija kuwa mtu mkubwa sana baadaye. Najiona malengo yangu mengine yakitimia, kwa sababu malengo nilionao sasa hivi ni kufanya kazi na hii NGO is my biggest dream sasa hivi, kwa sababu unaona the way I'm changing lives, ambao kwangu mimi sasa hivi imekuja kuniinspire sana, kwa sababu naona ninavyobadilisha maisha ya watu. Napata kicheko nikiona mtu anakuja kunipa shukrani, Inanifanya, inanimotivate nazidi kuendelea. So sasa hivi siangalii nyuma kwamba I wanted to be somebody else. Sema sasa hivi naangalia who am I right now and what am I doing leo hii, ambao sasa hivi kwangu ndio na count. So hicho ndio kitu ninachokifanya, though changamoto zipo, lakini najaribu kupambana nazo, maana mpaka sasa hivi jamii inakuwa ngumu kuni accept. Wengine wanaona bado naigiza, wengine wanaona bado ndo yule yule tu, baada ya muda atarudi. Wengine hata nikisema nitafute labda shughuli ya kufanya au kazi au whatever, wengine wakisikia background yangu nafungiwa milango ya ofisi. Ndio ukweli halisi. So naona sina kitu kingine cha kufanya rather than nifanye hichi, kwa sababu hii come out clean imekuwa in advantage na disadvantage. Advantage imekuwa kwangu mimi, lakini disadvantage kwenye jamii, ambao nime come out clean, lakini wao bado na mitazamo yao mingine kwenye jamii inanipa mimi wakati mgumu pia. Lakini ndo changamoto najaribu kupambana nazo, mradi nachoamini nachokifanya ni sahihi, so I'll stand by.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.